Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa. Hii ni picha ambayo inamuonesha katika muonekano fulani hivi natural beauty. Bila filter, hana makeup, mtoto yuko very very natural. Na kama ambavyo namuona muonekano wake ni mzuri kweli kweli. Kwa wale ambao jamani mnasema Zuchu ni mbaya, mtu mmoja akasema jamani, waga mnazingatia vitu gani? Waga mnaongelea kuhusiana na nini? Mnaangalia hasa nini ambacho mpaka mnasema Zuchu ni mbaya? Wengi wanasema kuhusiana na shingo kwamba bwana, mbona shingo ya Zuchu hagi imekakamaa sana. Watu wanasema kwamba bwana, shingo ya Zuchu mbona hagi imekakamaa sana. Kwamba yeye muda wote shingo yake ile inakuwa kama imekakamaa sana. Watu wakawa wanamwambia kwamba basi unapopiga picha jaribu kujua kuwa unajiregeza shingo. Lakini hii ndio unasikiaga kwamba ile waja hawanaga jema. Unaweza ukapiga umeregeza shingo, bado wakaibuka na jingine. Unaweza ukapiga umefanya fanyaje, watu wakaibuka tena na jingine. Si unajua tena waja hawanaga jema. So hapa Zuchu kaweza kupost hiyo picha kwenye Snapchat yake, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee, lakini pia nikupitishe kwa wadau hapa, tuweze kuona wanasema nini baada ya hii picha bwana kuwa Zuchu kaiposti kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa natural. Na watu wanasema kwamba Zuchu akisuka ndo aga anapendeza zaidi kuliko akivaa mawigi. Akisuka ndo aga anapendeza zaidi kuliko kuvaa mawigi. Kwa hivyo suka hapo amependeza na nini, mtoto natural beauty na nini, yuko pale nyumbani kwake, gari yake unaiona hapo Range Rover imepaki kwa pembeni pale. Kwa hiyo yuko nyumbani kwake kabisa, amevaa dera lake safi simple na nini. Unajua zile watu wanasema kwamba Zuchu akivaa simple na nini waga anapendeza sana, lakini hawezi akavaa hivyo tu kila siku. Yeye ni msanii, lazima abadilike badilike. Naona bwana, watu hawataki kumuona, watu hawawezi kumzoea Zuchu katika muonekano tu mmoja huo huo kila siku, lazima abadilike badilike, yeye ni msanii. Sasa huyu hapa tu akaja akasema kwamba mimba ile, yakaja akasema peace ya kaka. By the way, huyu hapa anasema kwamba nimeshindwa kuisoma hii kwa sababu haiko vizuri, au sio? Anasema kwamba jamani, mdomo wa Zuchu uko kama ni mtu ambaye anaimezaga yote. Yakaja akasema kwamba I see fire, kwa sababu kwamba what the meaning of nevers in Swahili. Yakaja akasema nakupenda sana, kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo ndo umemaliza au? Yakaja sasa pia kwamba nasemaje huyo? Anasema umenoga kweli shogangu, kwa sababu kwamba mimi nimependa lips za Zuchu jamani, kwa sababu kwamba shogangu amependeza tali, kwa sababu kwamba alafu kuna mtu anauliza Diamond Platnumz kampendea nini Zuchu ka? Anasema kwamba mtu nyepe nyepe afama siala nini. Yakaja akasema chombo ya fundi. Yakasema kwamba fremu mbili, kwamba fremu mbili na tatu wazee. Yakaja akasema pia kwamba chakula ya simba hiyo, kwa sababu kwamba dada yake na akamtagi hapa huyu mtu anaitwa Dax Mnyamwezi, anasema kwamba akapoa kinoma. Yakasema kwamba umependeza sana, nakupenda sana wewe, kwamba wewe Munguja mwenzangu. Yakaja akasema Lioness. Yakasema kwamba my beautiful sexy lady forever, kwa sababu kwamba Zuchu uwe unavaa hivi hivi vitu vya swaga swaga, maana wagu unanoga sana. Yakasema kwamba Zura kama Zura, mitaani kumepoa. Yakasema kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana, kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana. Yakasema kwamba baby, akamtagi hapa Zuchu. Mwingine pia akaja akasema my queen, kwa sababu kwamba da Zuchu ani kwamba dada Zuchu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anaenda kwamba anapenda, okay, anasema kwamba anapenda kaumbo kako ka mdomo Zuchu. Mwingine pia akaja akasema can I marry you? Akasema kwamba Zuchu you are so pretty. Yakasema kwamba damn you glowing baby girl. Yakasema kwamba huyu demu kawa mzuri jamani, du, sio siri Diamond Platnumz anakujua pazuri. Yakaja akasema pia kwamba mbona sasa ungegeuka.
Akaja akasema pia kwamba I like it my sister. Anasema more love to you. Mwingine pia akaja akasema shingo fupi sana, kwani hamna dawa ya kurefusha? Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu fanya sasa saa 7 za usiku tokee mama. Kwa sababu kwamba kweli mabaya hukosi, una mazuri yako tunayasema sasa hivi. Sema Zuchu kuvaa abaya unakuaga kwenye kifungo huru. Ni vile tu huna namna. Kwa sababu kwamba Zuchu napenda hii nyimbo yako ya sana, nasema wewe unaweza kuicheza sambarumba. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu trying to look like Tyler. Yakaja akasema kwamba ngoja ni comment Zuchu anijibu. Sitalala leo Zuchu. Tena unakuta ananikaribisha hadi kwake for dinner. Anasema ile hizi ndoto za Abunwasi bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu, umewaona wale wadada wa Yanga waliocheza Komasava na Simba na kuuliza tu sio kwa ubaya. Pia akaja akasema pia kwamba nasemaje, machama haya mkononi ya nini? Machama haya mkononi ya nini? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema jamani, ili tunda anakula nani jamani? Kwa sababu kwamba yani angelikuwa ungekuwa unavaa tu hivi kila siku, aisee, ingelikuwa ni poa sana. Nani amekuvalisha huyo? Hebu mtagi bwana. Yakaja akasema umependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba ukinona wapendeza sana Zuchu. Yakaja akasema kwamba tabia ya kuzoom picha nimekoma. Yakaja akasema kwamba sugar sugar sugar. Anasema kwamba alafu anatokea mgonjwa wa akili, anasema eti Zuchu haeleweki nyie. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba WCB Wasafi, what is going on between you and my Zuchu since yesterday you haven't posted our queen. What did she do for you?